Found love in you.
Mwanzoni wa mahusiano pale ambapo mahusiano labda yanakuwa na kama mwaka hivi, mwaka mmoja au ndio yana kama mwezi hivi, tunaita penzi jipya. Mara nyingi huwa kuna ile hali ya wewe kutokutaka kupumzika, na yeye pia anakuwa hapumziki kufanya vitu kama vile kukutumia teksti mara kwa mara, mara kupigiana simu, lakini vile vile inawezekana ni kutembea pamoja, kuongozana, yani kama vile kumbikumbi. Lakini mahaba hayo unaweza ukawa unatamani kwamba yasiishe, yani yaendelee hivyo hivyo. Lakini licha ya kwamba unakuwa unatamani kitu kama hicho kitokee, lakini bado unakuwa na wasiwasi, na wakati mwingine unakuwa unajiuliza kwamba hivi mambo yataendelea hivi hivi au ni nguvu ya soda tu, au ni nguvu ya juisi, baadaye yataisha, si eti? Kwa hiyo hii hali huwa inatokea. Sasa swali ni je, utajuaje sasa? Utajuaje kama mahusiano yenu yanaweza yakadumu muda mrefu? Mnaweza mkatenganishwa na kifo tu na sio kitu kingine. Hicho ndio kitu ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo, namna gani ambavyo utaweza kupata picha kwamba mahusiano yako yatadumu au mtaachana hivi karibuni. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, yani Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi sana kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu eh?
This is why I love you, because you love me. You love me.
Well. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia, na tegemea kupata vitu vizuri sana kutoka hapa. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, 40% hadi 50 pekee yaani 40% hadi 50 ya ndoa zote ambazo huwa zinafungwa mara nyingi huwa zinaishia na talaka. Usishtuke, huo ndio ukweli. Ni kwamba makadirio ya tafiti yanaonyesha ni 80% tu ya watu ambao walioana wakaja wakaachana au wengine wakaachana. Hawa asilimia hii 80 ndio watu ambao huwa wanaingia huko huku wakiwa bado na wasiwasi hawana uhakika kabisa kwamba wataendelea, watazeeka, yani watazeeka wakiwa pamoja au wataachana. Kwa hiyo ni 80% yote ya watu ambao wanaoana na wale ambao walishaoana wakaachana, waliingia kule lakini walikuwa hawana uhakika sana kama wataweza kudumu. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo ndio maana leo basi mimi nataka tupate angalau kiuhakika kidogo. Sasa basi nisikuhakikishie kwamba kwa 100% utagundua hili, lakini nikupe asilimia nyingi sana, yani asilimia za kutosha kwamba ukiyaona haya ambayo nitakwambia siku ya leo katika mahusiano yako, basi mnaweza kudumu, yaani mkadumu mpaka mkaja kutenganishwa na kifo. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, una bahati sana kusikiliza darasa la leo, na mimi pia najisikia faraja kwa sababu nakuja kufundisha kitu ambacho kitakusaidia sana. Tuangalie hizi dalili ambazo moja kwa moja basi zitakufanya wewe ugundue kwamba hayo mahusiano yenu yataweza kudumu kwa muda mrefu. Sawa? Kitu cha kwanza ni kwamba Hamfanyi chochote ila mna furaha. Utagundua katika kipindi ambacho hamfanyi chochote lakini mnafurahiana. Mahusiano yanaweza kuwa na furaha sana pale ambapo mnakuwa mna share labda stories, mnabadilishana mawazo hapa na pale, lakini kama kuna wakati ambao mnakuwa mpo kimya, mmerelax, hamburudishani, hamtekenyi, hakutekenyi, hamtekenyani, yani mpo tu, halafu mnakuwa mnaenjoy ile hali, hamburudishani, yani hamfanyi chochote, hata kushikana hamjashikana, lakini mnaenjoy tu kile kitendo cha kuwa pamoja. Hiki basi kinakuwa ni kipindi muhimu sana cha kuweza wewe kugundua kitu. Kitendo cha wewe na yeye kuwa comfortable pale ambapo mnakuwa mpo kimya, ni kitendo ambacho kinapelekea wewe kugundua kwamba huyu mtu basi anaweza akawa na wewe katika kipindi kirefu sana katika hayo mahusiano. Unaweza ukaniuliza kwa nini, lakini hii ni kwa mujibu pia wa tafiti ndo zinaonesha hapa kuna hali ambayo inakuwa kama vile kuelezeka kidogo inakuwa ngumu, lakini kile kitendo cha wewe kufurahia au yeye kufurahia kipindi ambacho mpo kimya, upo uwezekano wa wewe na yeye kuweza kudumu. Ukimya wake unakuwa haukuboi, wala ukimya wako wewe haumboi yeye. Unajua kuna ile kipindi mtu anakuambia, li mtu lenyewe liko kimya kimya tu, yani hana story, hana nini, yani unakuwa unaboreka. Kuna hiyo kitu hiyo. Sasa ukiona kwamba wewe hauboeki au yeye ajisikii vibaya, kitendo cha kile labda wewe umekuwa kimya na yeye yuko kimya, basi hapo kuchi kuchi hotai, kuna kitu kitatokea. Kuna nafasi kubwa sana ya hayo mahusiano yenu kuweza kudumu. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kabla sijaendelea mbele nizungumze na wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la kusinyaa kwa uume wako, yani uume wako umesinyaa, wakati mwingine unakuwa kama mtoto mdogo hivi. Hii husababishwa mara nyingi sana na hali ya kujichua, sawa, kufanya masturbation kwa muda mrefu, ndio inapelekea wanaume wengi sana kukumbwa na hili tatizo. Uume unakuwa unasinyaa, unakuwa mwingine ni mdogo kabisa, unakuwa unaita pata kashfa nyingi, kibamia na vitu vingine kama hivyo. Sasa ikiwa na tatizo la namna hii, ipo namna ya kuweza kukuza hiyo mashine yako iweze kuwa vizuri tu, utakuwa unarudi katika hali yako ya kawaida. Lakini sharti la kwanza inatakiwa uache kabisa kujichua, uache masturbation. Sawa damu yangu, Ukiacha hivyo alafu ukija nikakusaidia haya mazoezi, utarudi katika hali yako ya kawaida na utakuwa vizuri kabisa, hutatumia dawa yoyote. Sawa damu yangu, Kwa hiyo ukiwa unahitaji haya mazoezi, fanya kitu kimoja saa hizi, rahisi sana. Andika neno mashine, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Hii namba pia iko WhatsApp, kwa hiyo hata kinicheki upande wa WhatsApp takusaidia tu kwa uzuri. Andika neno mashine, sawa, Alafu tuma kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Unaweza pia kama hii utakuwa unachelewa sana kujibu, unaweza ukanicheck kupitia nambari nyingine ambayo ni 06 55 440 263. Tuma tu neno mashine, alafu itakuwa tunasaidiana kwa uzuri kabisa. Sawa damu yangu, Oh jamani. Anyway, tupo bado tunaendelea na mada yetu nzuri kabisa, namna gani ambavyo unaweza ukagundua kama mahusiano ambayo uko nayo basi yanaweza kudumu kwa muda mrefu. Ndio kitu ambacho tunakizungumzia leo, na kuna mapointi matamu kabisa ambayo na share na wewe hapa. Kitu cha pili ni pale ambapo tunasema kwamba mnagombana vizuri. Kumbe kuna kugombana vizuri na kugombana vibaya. Kama mpo kimya katika hayo mahusiano yenu, kama wewe au yeye anajizuia kuweza kukukwaza au kuweza kugombana, basi hayo ni mahusiano ambayo tunasema ni mahusiano yasiyokuwa na afya. Kukorofishana, kugombana, kufishana Kiswahili tunasema ni kitu cha kawaida katika mahusiano, lakini sasa inachotakiwa wewe ni kwamba muwe na uwezo wa kuweza kumaliza huo ugomvi ambao utazuka, na maisha yenu yaweze kuendelea kama kawaida. Namna gani ambavyo mnakuwa na uwezo wa kukabiliana na ile hali ya kugombana mpaka mnarudi kuwa sawa. Itakuwa ngumu sana wakati mwingine kuweza kumwelewa mpenzi wako ni kitu gani ambacho anapenda au ni kitu gani hapendi, kama mtakuwa hampati nafasi ya kugombana. Kwa hiyo kuna faida ya kugombana. Nishazungumzia hii katika darasa lililopita. Unaweza ukaingia YouTube pia ukaandika Juma Ngoma PF ukapata hilo darasa. Kuna faida fulani hivi za kugombana ambazo nilizungumza kwa kina kabisa. Kwa hiyo ikiwa basi mna uwezo wa kugombana na hatimaye kufikia mwafaka vizuri, basi hii inaashiria kwamba mahusiano yenu yako katika nafasi nzuri sana ya kuweza kudumu kwa muda mrefu. Lakini point nyingine namba 3 ambayo hii itakusaidia sana damu yangu kuweza kupata picha kama mahusiano yenu hayo yanaweza kudumu kwa muda mrefu au yatavunjika very soon, ni kama pale ambapo ile hali ya kupetipeti hakuishi. Naposema kupetipeti inamaanisha nini? Labda kukumbatiana, labda sawa, kuna ile hali fulani ya kupetipeti. Najua unanielewa vizuri sana damu yangu. We ni mtu mzima sana, najua tunaelewana. Oh jamani. Mfano labda nikupe kile kitendo cha kumbusu tu mpenzi wako ile kunaonesha tofauti ya mapenzi motomoto na ile mapenzi ambayo yamechuja. Yani utajua tu watu ambao wamechuja hata ile kubusiana ile waga ni issue. Kumbusu mwenzie inakuwa tatizo. Pengine saa hizi mna hata mwezi au mna mwaka mzima hata kubusiana ile hamna. Mjambusu mwenzio, kiss hakuna kiss. Kwa hiyo kama kiss hakuna, inaonyesha moja kwa moja haya mahusiano yenu tayari yanaanza kupata dhoruba. Watafiti wenyewe wamebaini kwamba kadri mahusiano yanavyokuwa na muda mrefu, umuhimu wa mabusu unaongezeka. Kwa hiyo umuhimu wa busu, kiss tu, unaongezeka pale ambapo kadri mahusiano yenu yanavyozidi kusonga mbele, jinsi unavyokuwa unamkiss, unambusu mpenzi wako, basi inatokea ile hali ya kumaintain, kuyafanya hayo mahusiano yaweze kudumu. Yani unayapetipeti, unayatengenezea mazingira fulani hivi yaendelee kuwa na afya zaidi endapo tu mta kiss. Je, nikuulize tu swali dogo, lini umekiss na mume wako kabisa? Inawezekana ni muda mrefu sana mkiss, na pengine mnahisi labda ni mambo ya kizungu. Unajua wazungu ndio maana mahusiano yenu yao yanadumu sana, sababu mtu ametoka tu kazini anambusu, anamkumbatia na nini, karibu. Kwa hiyo kumbe kule kubusu tu, kubusu kunaleta uhai katika mahusiano yenu. Anzeni kubusiana, anzeni kupeana makisis ya kutosha leo. Utakuja kunipatia majibu hapa hapa. Oh jamani. Hatari sana. Anyway, kabla siendelea mbele tena, nije nizungumze na wewe rafiki ambaye kwa bahati mbaya sana una tatizo la kuwahi kufika kileleni. Kuna ile tatizo linakuwa linasumbua sana, na ile tatizo pia kwa bahati mbaya pia na lenyewe limekuwa likichangiwa sana na mtindo wa kujichua. Yaani imekuwa ni kama vile bahati mbaya kwamba vijana wengi tunapitia hii hali ya kufanya masturbation sana. Kwa hiyo hatimaye unakuta ukikutana na mwanamke basi dakika mbili, dakika moja tayari ushamaliza shughuli, alafu mambo yanakuwa sio mazuri, wanawake wanapata tabu, wanawake wengine inawapelekea hadi wanatoka nje ya ndoa. Kama kuna jamaa mmoja niwasiliana naye anasema kwamba yeye hivi karibuni mke wake anadai talaka kwa sababu tu ya hili tatizo. Kwa hiyo ikiwa na tatizo hili basi nikwambie tu kwamba Yapo mazoezi ambayo haya mazoezi yatakusaidia kuweza kurudisha hali yako ya kawaida, utaweza kudumu kwa muda mrefu katika tendo hilo muhimu kabisa. Sasa haya mazoezi basi ni kwamba hautatumia dawa yoyote, utatumia dawa yoyote, ni misuli tu hivi tunadili nayo, msuli fulani hivi tutadili nao ambao upo katika uume wako. Sasa msuli utaufanyia mazoezi, alafu utaweza kuweza kucontrol hali ya kuwahi kufika kileleni. Ukiwa unahitaji kupata haya mazoezi sasa hivi, damu yangu, tuma neno, andika neno nawahi, nawahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika nawahi kuja katika nambari ambayo iko WhatsApp pia na hata kawaida sio mbaya. Namba ni 0755 99 55 29. Mimi nitakupatia maelekezo kwa uzuri kabisa, lakini vile vile unaweza kutumia nambari nyingine ambayo ni 0655 440 263. Tuma tu ujumbe, andika nawahi, mimi nitakupatia maelekezo. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, bado tunasonga mbele na darasa letu zuri sana. Nafurahi kwa sababu ni darasa ambalo unalifurahia pia. Najua unajifunza kitu kimoja muhimu sana. Anyway, point namba 4 sasa. Utawezaje kugundua kama mahusiano yenu yanaweza yakadumu kwa muda mrefu? Ni pale ambapo kunakuwa na hali ya kuheshimiana, mnaheshimiana. Hiki ni kitu muhimu sana ambacho kinaweza kayafanya mahusiano yaweze kudumu kwa muda mrefu. Kila mmoja wenu yani, sawa, anatakiwa kuheshimu mawazo ya mwenzie, kuheshimu muda wake, kuheshimu kazi yake, kazi ya mwenzio unaiheshimu, kuheshimu hisia zake, lakini vile vile kuheshimu fikra zake. Yaani usijione kwamba wewe ndio bora. Anaposema kitu kizuri, analeta idea nzuri, basi heshimu ile, hata kama haipo katika hali nzuri. Usionyeshe kwamba yani kwamba ajisikie vibaya au yeye hana mawazo mazuri au yeye hana akili, sawa? Ni kitu ambacho huwa kinapelekea mahusiano mengi sana kuweza kuvunjika. Kwa hiyo kama kuna hii hali ya kuheshimiana kati yenu, basi hii ni dalili kwamba mahusiano yenu yatakwenda kudumu kwa muda mrefu sana. Bila kuheshimiana, bila kuheshimiana, bila kuonesha ile tunasema kutokuwa na honest communication, yani yale mazungumzo ambayo yanakuwa yamebeba ukweli ndani yake, majadiliano yale ambayo yanakuwa na kuheshimiana ndani yake, basi kifuatacho itakuwa ni maumivu na mahusiano yasiyo na amani. Amani itatoweka kwa sababu tu hamuheshimiani, kwa sababu mnadharauliana. Lazima tu kutakuwa na hali fulani ya mpasuko katika hayo mahusiano na hamtafika popote. Sawa damu yangu eh? Ehe, kitu cha tano basi na cha mwisho ambacho ningependa kushare na wewe leo katika dalili hizi ambazo ukiziona basi moja kwa moja kunakuwa na uwezekano wa mahusiano yenu kudumu ni pale ambapo tunasema kwamba anapokufanyia mazuri wewe unasema kabisa, au wewe unapomfanyia mazuri yeye anasema hivi. Vuta picha, sawa eh? Labda pale kama nyie labda mna tabia ya kutumia maneno haya kama vile asante sana mpenzi, asante sana, labda amekufanyia kitu fulani kizuri hivi umependa, au unaweza ukasema kwamba nimefurahi sana kupata zawadi yako my dear, nimefurahi sana. Unaonesha ile hali akakufanyia kitu umekipenda, alafu ukai kimya unasema. Sasa kuna mtu mwingine unamfanyia kitu kizuri, amependa lakini hasemi. Sasa ukifikia hali hiyo ni tatizo. Lakini vivyo unaweza kama kuna ile hali labda umepika chakula na nikwambia wewe umenipikia chakula kizuri, chakula kitamu leo. Nimekipenda. Thank you so much baby. Inakuwa inaleta raha pia. Au labda anasema kwamba najihisi mwenye bahati sana kukupata.
I'm so lucky to have you baby. Yani najiona mwenye bahati, najisikia vizuri kwa sababu tu nimekupata wewe. Unajua sasa kama haya ni maneno ambayo mnatumia mara kwa mara katika mahusiano yenu. Mnafurahi, amekufanyia kitu kizuri, unafurahi na unasema, basi hii ni hali ambayo itasababisha mahusiano yenu kuweza kufika mbali sana. Tafiti zinaonyesha kwamba couples zile nyingi ambazo zina express hisia zao za mahaba kwa namna hii huwa zinakuwa na furaha sana, lakini vile vile wanadumu kwa muda mrefu sana. Yaani hebu jaribu tu kuvuta picha ya hayo maneno ambayo nimekueleza hapa, alafu ndo unaambiwa na mtu na huyo mpenzi wako, lazima kuna hali fulani ya vizuri sana unakuwa unajisikia, hata kama sio mpenzi, hata kama ni rafiki yako tu, umemfanyia kitu kizuri aka appreciate, akaja akakwambia kwa staili hii kwamba umefanya kitu fulani, nimependa, asante sana. Lazima utajisikia vizuri, si eti? Ni lazima pia utapata moyo wa kuendelea kufanya vizuri zaidi, si eti damu yangu eh? Oh jamani. Anyway, tumemaliza darasa la leo kuzuri kabisa kama hivi. Unaweza ukaniambia kwamba umejifunza kitu gani katika darasa la leo? Ni kitu gani ambacho umesema wow, nimepata kitu kipya leo? Unaweza ukaniandikia moja kwa moja kupitia comment kama unanisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, Juma Ngoma PF hapa. Niandikie tu hapo kitu gani ambacho una maoni gani kuhusiana na darasa la leo. Itakuwa ni kitu kizuri sana. Sawa damu yangu eh. Mwisho kabisa nimalizie kuzungumza tena na wewe rafiki ambaye una tatizo la uume wako kusinyaa, uume umekuwa mdogo sana kama mtoto mdogo, labda ilisababishwa na mchezo wa kujichua, masturbation, umefanya kwa muda mrefu, umefanya miaka mingi, sasa umekumbwa na ile tatizo. Basi niandikie neno mashine, andika mashine tuweze kuikuza hiyo. Sawa damu yangu iweze kuwa vizuri. Andika mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Tuma neno mashine kuja 0755 99 55 29. Kuingiza katika program ya mazoezi ambayo yatakusaidia kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Lakini vile vile tumezungumza na wewe rafiki ambaye pia unawahi, una tatizo la kuwahi kufika kileleni, basi utaniandikia neno nawahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hii pia iko WhatsApp, kwa hiyo hata ukinicheki upande wa WhatsApp inakuwa inapendeza sana. Lakini vile vile unaweza kutumia namba nyingine, tuma ujumbe mfupi tu kama nilivyokuelekeza, ambayo ni 0655 44 0263. Damu yangu mimi sina la ziada, niite Juma Ngoma. Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. YouTube pia natumia Juma Ngoma PF, usisahau tu kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.